NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.
Tunafahamu kwamba ili jengo liwe katika ubora na ni lazima liendane na mazingira, na mazingira yanajumuisha pia kuzingatia hali ya hewa ama climate ya pale ambapo jengo linajengwa. Hiyo ni eneo la muhimu sana, kwa maana ndio eneo ambalo linatuwezesha majengo yetu kuwa bora katika matumizi ya nishati, lakini pia katika kutunza mazingira yetu. Tunapozungumzia bora katika matumizi ya nishati, maana yake ni kwamba jengo linakuwa energy efficient na pia linakuwa linatunza mazingira. Tumeona impact mbalimbali zinazosababishwa na majengo ambayo hayaendani na mazingira yetu. Unakuta majengo ambayo pengine yalitakiwa kuwa katika climate za temperate climate za Europe, tumeyakopi au yamekuwa copy kujengwa katika mazingira yetu ya hapa, kitu ambacho hakiendani. Na unakuta hayo majengo yanakuwa na impact kubwa kwenye matumizi ya nishati. Hata gharama za uendeshaji za haya majengo zinakuwa ziko juu kutokana na kwamba hayakuwa designed kuendana na mazingira yetu. Lakini pia tumejikumbusha mifano ya majengo au nyumba ambazo zilikuwa designed na wazee wetu huko nyuma, na kuona namna gani zile nyumba zilikuwa ni bora sana kuendana na mazingira kwa compare na sasa. Je, sisi kama wadau kwenye construction industry katika muda huu tunajifunza nini kutoka katika vitu ambavyo generation zetu za nyuma zilifanya miaka mingi ya nyuma, zikiwa hazina knowledge, hazina tools kama tulionayo sasa hivi, lakini zilifanya kwa ubora. Lakini sisi tunafanya vitu ambavyo unakuta haviendani na mazingira ukifananisha na wao. Kwa hiyo tunajifunza kwamba tunahitaji kubadilisha mwelekeo, attitude zetu, especially kwenye part ya designers na regulators, lakini pia tunahitaji kuangalia maeneo ya kisheria ambayo yatatuongoza katika eneo hili, kwa maana wote tunafahamu changamoto za nishati kidunia, sio katika level ya Tanzania tu, kidunia, na jinsi gani ambavyo matumizi bora ya nishati yanaweza yakachangia kwenye maendeleo ya nchi na kutunza mazingira tulionayo. Kwa hiyo kwa kifupi, hiyo ni summary ya session ambayo tumeifanya leo, na tunaweza tukawa kuna vitu vingi zaidi vya kuingia ndani kuvichambua kimoja baada ya kingine na impact yake inaweza ikawa nayo katika kuboresha mazingira yetu.
NEMC TV, mazingira yetu, uhai.